Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Leo kwenye kona ya mtaa na kuletea mtaalam na mtafiti wa nyota anaitwa Ali KK. Anatuambia jinsi ambavyo mwaka huu unaisha na mwaka ambao unakuja utakujaje, ukoje, kwenye nyota umeuonaje? Kaa na mimi uweze kufahamu kila kitu. Nyuma ya kamera anaitwa Ngosha Simon. Nda kumaliza mwaka, lakini pia tunaukaribisha mwaka 2025. Hali ikoje kwa jinsi ambavyo unaona wewe?
Hali hakuna mabadiliko kwa sababu kuna kitu ambacho watu hawakielewi, lakini niseme kwamba mwaka 2025 cha kuelewa kwanza ni mwaka usiogawanyika kwa mbili, lakini ni mwaka ambao tunapotaka kuuelewa mwaka tunaangalia siku iliyoongoza mwaka. Umeongozwa na siku ya Jumatano. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri kwamba mwaka 2025 unakuwa ni mwaka ambao wenye nguvu ya upepo, kwa maana kwamba ile siku ya Jumatano inatupa ushahidi kwamba upepo kama vile kimbunga, hali ya hewa ambayo wakati mwingine inakuwa shida kwenye afya ya viumbe binadamu na wengineo, ndio kitu ambacho kinapatikana katika mwaka unaokuja. Kwa mfano, tukianzia kwamba kwa vile unaanzia Jumatano, ina maana kwamba kimbunga cha kung'oa miti, kimbunga cha kuendelea kudondosha magorofa kama tulivyoeleza katika huu mwaka ambao unaisha wa 2024, maana magorofa bado yataendelea kudondoka. Lakini ajali za barabarani, hiki ni kitu ambacho pia watu wanatakiwa kujifunza zaidi. Watu wanaishi kwa kuamini kwamba hivi vitu viko kwa bahati mbaya. Si kwa bahati mbaya, maanake Mungu anakusudia. Na katika kusoma hali ya kiulimwengu tunasoma kwa kuangalia mwaka umeongoza gimba gani, lakini ushahidi wa siku kama hivi Jumatano na tabia za mwaka unayekuja huwa zinaanza kujionyesha kabla, kuanzia mwezi wa 9 mwishoni au mwezi wa 10 tarehe 21, ni lazima tabia za mwaka unayefuatia zianze kuonekana. Sasa ukichunguza kuna ajali nyingi barabarani kwa sasa, na mwaka unayekuja kwa sababu nguvu yake ni ya upepo, ufahamu wa kiakili kibinadamu au kwa viumbe, ile nguvu unaipokea kupitia pua. Yaani pua yako kama unavovuta hewa ile oxygen, kwa hiyo unavuta ambayo inakwenda kukupa nguvu tofauti katika akili. Kwa hiyo unakuta labda ni dereva anaendesha gari, lakini anafika sehemu kama akili yake inakuwa haifanyi kazi vizuri, yani hajitambui. Sasa akijitafuta kujiweka sawa, unakuta ishatokea ajali. Hii ndio sababu kubwa kwanza kuona ajali zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mwaka unaokuja ajali zitakuwa nyingi zaidi. Lakini vile vile watu ambao wameshikamana kwenye vikundi vya aina mbalimbali, iwe makampuni, walioshirika upartner katika biashara, ndoa, yani kwamba mimi na wewe tunatengeneza kampuni moja. Kwa mwaka unaikuja ni hatari ya kuvunjika mambo kama hayo, kuvunjika kwa ndoa, kuvunjika vikundi, kama hivi vikundi ambavyo watu wameweka labda wanawekeza. Kwa hiyo kuna hali ya kugombana gombana katika vikundi kwa sababu mifumo ya kiakili ya watu wengi inakwenda kuharibika. Tuchukulie katika mwaka unaikuja, wagonjwa wa kuchanganyikiwa akili wataongezeka. Tabia ya kuchukua maamuzi ya kujiua kama vile kujinyonga itakuwa kubwa. Na ugomvi wa kugombana, yani kikundi cha watu kusikia kwamba labda watu wamekaa kama mimi na wewe tunatia story kawaida, lakini ghafla tukaleta vurugu za kugombana, ni mambo ya kawaida katika mwaka unaokuja. Sasa hizi ni vitu ambavyo sio vinakuja kwa bahati mbaya, ni mifumo katika muundo wa sayari ya upepo na sayari zingine kama vile maji, moto na udongo. Sasa kwa ushahidi unachukua Jumatano. Jumatano imeongoza huo mwaka na nguvu yake ni upepo, upepo wenye nguvu, upepo wenye vurugu vurugu. Kwa hiyo utasikia kimbunga mwakani utakiona, na kung'oka kwa miti na hali ya majengo. Unajua kama magorofa ambayo unakuta pengine tayari yana kreki na nini, inakuwa sababu, lakini upepo unayekuja si upepo wa kawaida, ni upepo mkubwa. Lakini tukumbuke kuna safari za kwenye maji. Kwa mwaka unaikuja, habari ya kusikia chombo baharini kimeshindwa kuendelea na safari au kimezama au kimepata dhuruba yoyote ni jambo la kawaida kutokana na nguvu ya upepo ambayo itatumika katika mwaka unaokuja. Kwa hiyo watu wanahitaji kujifunza matukio na wanahitaji kuwa na tahadhari katika vile vitu ambavyo vipo katika miaka. Ni kama vile watu wa mamlaka hali ya hewa wanaposoma habari za hali ya hewa, lakini sisi ambaye tunasoma habari za kiulimwengu mara kwa mara tunaona vitu vya kawaida ambavyo vipo katika ulimwengu, ila kwa sababu watu hawajifunzi Kwa sababu watu hawavijui na vinaonekana kama vitu vya kiutabiri. Mimi nawaambia hivi si vitu vya kiutabiri, hivi ni vitu ambavyo vipo na ukivifuatilizia unaona ukweli wake. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza kana kwamba unahitaji kumwomba Mwenyezi Mungu oksijeni ambayo unavuta kutoka kipindi hiki ambacho tuko nacho na kipindi kinachokuja, unaenda kuvuta hewa ambayo mara nyingi unaweza ukapata ile hewa ambayo ina nguvu mbaya, inaenda kuleta matatizo katika mwili wako. Kwa hiyo inawezekana ikakupa ugonjwa wa mapafu, ukashindwa kupumua vizuri, maanake ile hewa inakwenda kukukaba. Kwa hiyo ugonjwa wa mapafu inaweza ukaupata hapo na ikawa sababu ya kifo, lakini inawezekana ikakutia kichaa, yani ukapata akili kurukwa. Ukajikuta kama mtu amekaa ndani ghafla au ofisini ghafla ukamuona akili zake zimebadilika, lakini kwamba ni ukashindwa kujua kwamba kuna upepo umeshampitia. Na vile vile inawezekana kama hivi ndoa na mambo mengine ambayo tuko nayo pamoja. Kwa mtu hivi vitu vyote anatakiwa kukaa kuvijua. Sasa kwa kuwa hatujifunzi namna gani tuombe kwa Mwenyezi Mungu, na uombaji wake unatakiwa kuomba katika mfumo sana ya kimila, kwa sababu elimu hizi huzipati katika mifumo ya imani ya dini, na unazipata sana katika mila na desturi, kuishi maisha ambayo wazee waliishi. Hawakuwa na kitabu, ila walikuwa wanaendelea kusoma hizo siku, wanaona kwamba huu mwaka umetangulia juma ngapi, umetangulia juma hii. Tuchukulie kwa mfano huu mwaka ambao tunaumaliza, ilikuwa ulianza na Jumatatu. Kwa tafsiri yake ulikuwa ni mwaka wenye nguvu ya maji, na ndio maana kuanzia mapema tukapokea vifo vya maji kule Katesh, tunakumbuka hilo wote. Lakini kwa sababu ni nguvu ya maji, pia katika kubomoka kwa majengo kuliendelea vifo vingi, yani matukio yote ambayo tunaendelea nayo, watu kupata ujauzito na kupata operation, watu kupata magonjwa ya tumbo, ilikuwa ni dalili za mwaka ambao huu sasa hivi tunaumaliza. Mimi huwa napenda kuanza kuzungumza matatizo kwa sababu watu wengi wanapenda kusikia habari nzuri. Habari nzuri kwamba huu mwaka una neema, huu mwaka una riziki na nini. Kwa watu wanakaa katika vile vichwa wakiamini kile ambacho kimesemwa. Kweli hicho nacho ni kipo, lakini hata hiyo riziki uipate unahitaji kuwa na akili jinsi gani unaitafuta au jinsi gani unaiomba. Sasa kwa sababu wa Tanzania au Afrika tunapenda kuishi kwa kuamini kwamba kama vile uko salama sana, tukio likishakukuta unaanza kutafuta uchawi, unaanza kufikiria watu waliokuloga, unaanza kufikiria ni vitu tofauti tofauti, wakati huo tayari umekutwa na tukio baya. Yaani tuchukulie umekaa hapa umetaka kuvuka barabara, umegongwa pale na gari. Ndugu yako labda alibaki hai au pengine mwenyewe ukufa, unaanza kuona uchawi. Lakini kumbe akili yako ilikuwa na mvurugano, na hata ulivyovuka pale hukuona, hukutaka, hukuwa na umakini, kwa sababu tayari umevuta hiyo oxygen kama inayosema ya mwaka unayokuja, itakufanya usivuke kwenye akili ambayo ulikuwa nayo kawaida, na mwisho wa siku unapata ajali, hasa inaweza kawa kifo au kuumia. Sasa tunachokijifunza hapa kwamba hiki ni kitu cha Mungu, sio uchawi, sio nini, ni Mungu na mifumo yake. Kupitia ibada zake Mungu unaweza kuomba na kuchinja, kwa maana kwamba kuna wakati imani ya kuchinja watu wanatakiwa kuitambua vizuri. Unaweza ukachinja hata we mwenyewe nyumbani, sio kwa kutumia mganga, sio kwa kutumia mtu aina yoyote, lakini ukachukua mnyama ukachinja kwa lengo la kutoa sadaka, kana kwamba unamwaga damu kwa ajili ya kuiomba damu yako na maisha yako kupitia matukio mazito, kwa sababu kuna viumbe wanayemfanyia kazi Mwenyezi Mungu, na viumbe hawa wanatenda mambo yote mazuri na mabaya, na kwa kuwa wanatenda mambo yote mazuri na mabaya, kwa na wao, kwa hiyo wao wanataka wanatimiza kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama vile wewe unavyotumiwa kazi na mtumishi wako. Tuchukulie kwamba mwaka 2025 unaongezwa na Jumatano, kwa maana kwamba tukisema unaongozwa na Jumatano tunaiangalia nyota namba 3 katika zile nyota 12. Kwa nyota namba 3 ni hali ya kutumia nguvu kubwa zaidi, yani kwamba matumizi ya nguvu zaidi ndio kitu ambacho kitakuwepo katika mwaka huu wa 2025. Ina maana kwa taarifa hii, ina maana kwamba pia maanake watu wengi watahukumiwa kwenda jela, watu wengi watakaa kwenye kufungika katika mipango yao ya kimaisha, na watu wengi watatengeneza mipango ya maisha lakini sio ya kudumu. Ni ile ambayo unatengeneza leo hela lakini kesho imeisha. Na watu wengi watadanganyana sana, yani taarifa za uongo, yani kupigiwa simu Ukapewa habari kubwa, mchongo mkubwa, ukaamini sasa hapo mambo yatakuwa mazuri, lakini kumbe umedanganywa au unatapeliwa kabisa. Ni kitu ambacho kitakuwepo hapa. Sasa ukumbuke kwamba tunapokea hizo nguvu kwa sababu tunatumia macho, mdomo, pua na masikio. Kama nguvu hii ya Jumatano huwa tunaipokea kupitia kwenye pua. Kwa kuwa tunaipokea kupitia kwenye pua, ni sehemu ambayo watu wanashindwa kujielewa. Siku zote nawaambia, na zile kauli za kusema akili ni nywele, lakini sijui nani kaanzisha hiyo kauli, lakini ukipiga hesabu akili ni macho, mdomo, pua na masikio, ambavyo vitu hivi ndio vimeunganishwa katika sayari nne. Kama hapa tunazungumzia sayari ya upepo ambayo imeongoza katika mwaka 2025. Kwa hiyo nguvu hiyo unaipata kupitia pua. Kwa kuwa unaipata nguvu yote ya pua ya upepo kupitia pua, na nguvu yote ya moto utaipata kupitia macho, na nguvu yote ya udongo unaipata kupitia masikio, na nguvu yote ya maji unaipata kupitia mdomo. Hiki ni kitu ambacho ndivyo Mungu alivyotuumba, na kufahamu kwamba tunatumia macho, mdomo, pua na masikio kupeleka kwenye ubongo ili kuwa na hali bora ya chochote kile. Kwa hiyo iwe ugonjwa utapokea kupitia macho, pua, mdomo na masikio. Iwe afya njema utapokea kupitia mdomo, macho, pua na masikio. Iwe mtu kuonekana una akili mbele za watu ni hicho hicho, mdomo, pua, macho na masikio. Uonekane mwehu mbele za watu ni huo mdomo, pua, macho na masikio. Sasa oksijeni ambayo tutavuta katika mwaka huu 2025, sehemu kubwa ya madhara ni sehemu ya kupata, yani upepo ambao utakwenda kuleta mvurugano wa akili. Sasa hili ni jambo ambalo unatakiwa ulikae ujiandae mtu kuomba kuepukika. Watu wana tabia ya kukaa kuomba katika kusherehekea mwaka kwa kupiga makelele, kunywa mapombe, kufanya vitu tofauti, lakini mwisho wa siku ni kwamba unahitaji kusherehekea mwaka kwa maombi na kugundua kile kilichokuwepo mbele yako utakiepuka vipi. Kwa mfano, unajua kwamba unapita sehemu yenye hatari, tuchukulie kama labda ni moto au darajani, sio? Si ukipita unapita kwa tahadhari, au ukiambiwa pale kuna nyoka, kama unapita si unapita na tahadhari. Kwa hiyo ndio mwaka unakuja kwa nguvu mbaya, kwa hiyo unahitaji kuwa na tahadhari. Moja katika tahadhari ambayo unatakiwa kuwa nayo ni kuomba ile nguvu mbaya ambayo inatumika isikusumbue, yani uweze kupishana nayo. Kwa hiyo vinginevyo inawezekana tumekaa wawili hapa, lakini wewe ndio ukawa umeshapata huo upepo, lakini wewe ukanifanyia mimi vurugu. Kwa hiyo bado utakuwa imeingia kwako, lakini umekuja kunipiga mimi. Kwa hiyo nitakuwa nimehusika na ile nguvu. Kwa hiyo kuomba ni jambo la msingi. Watu wanatakiwa kujifunza sana katika hilo swala. Na kuomba kwenyewe ni kumwomba Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, katika matukio ya mwaka huu mimi naomba mazuri niyapokee, lakini mabaya yaniepuke. Lakini kuna njia zake. Hapo nimetolea mfano. Njia zake ni kuchinja, kwa sababu wazee wametufundisha hicho kitu. Wanyama ambao tunafuga kuna ruksa ya kuchinja, na si tu kwa kama kitoweo, lakini tu kwa ajili ya kuomba baadhi ya vitu viondoke au baadhi ya vitu vije. Kwa hiyo huu ni elimu ambayo iko katika ulimwengu na tunahitaji kuitambua vizuri ili kuepukana na matukio kama hayo.
Na unauona vipi mwaka 2025 kama tutabahatika kwenda kwenye masuala mazima ya mahusiano, ndoa, uchumba yatakuwaje?
Uchumba kama hakuna jipya katika swala la kuachana. Yaani mimi niseme ukweli kwamba 2025 ndoa idadi kubwa zinavunjika. Yaani kwamba wanaweza watu wakaoana leo wakamaliza miezi miwili mitatu ndoa ikavunjika. Kwa sababu ukitaka kuelewa hili, kwa mfano angalia watu wasina o mfano wanaume. Mtu kama anaitwa Chale, anaitwa labda Omari, design ya hizo jina. Sasa jina liwe limemlea kuanzia udogoni kwake. Utagundua mwanaume huyo anakuwa anasumbuka sana kutulia na mwanamke nyumbani. Kama ataanzisha mwanamke leo, anaweza akakaa naye siku mbili tatu, mara ameachana, atahangaika na mwingine. Huwa nasemaga kwenye YouTube yangu ile RKK TV, nasemaga kwenye hili swala somo kwamba sina o mwanaume akihangaika na mwanamke wa kwanza wakaachana, Basi inakuwa sababu ya kwamba hata mke wa pili washindwe kuishi, watatu washindwe kuishi, wanne washindwe kuishi, at least kuanzia watano, wa sita na wa saba ndio anaweza kutulia. Na unakuta sasa kama akitulia na mke akiwa mtu mzima, anakuwa zoba sana kwa yule mkewe, na kitendo ambacho watu wanaanza kusema kalogwa yule kalogwa, lakini kumbe kuna matukio ambayo alipitia huku, alafu akifika ule umri anasema ngoja nijirekebishe. Kujirekebisha kwake anakutana na mwanamke mwenye vituko, lakini anasema ngoja nimvumilie. Ndio kitu ambacho kinawakuta. Sasa ukianzia kwenye wale wenyewe wahusika wa huo mwaka, manake tunaposemea 2025 wahusika wakuu ni herufi C na O. Sasa ukiona maisha yale ambayo wanaishi, ndio unaelewa kwamba ndoa za mwaka huo pia nyingi ni zile ambazo utafungwa leo, kesho zinavunjika. Kwa nini? Mwaka ujao 2025 akili ya kudanganya iko kubwa. Yaani nikisema akili ya kudanganya ni mimi, wewe na mtu mwingine yoyote. Anakuwa na akili kubwa ya kudanganya. Kwa hiyo ukidanganya leo, kesho mtu kajua ukweli, tayari ni tatizo. Ndio maana nasema pia ndoa zitakuwa zinakuvunjika zaidi.
Unadhani ni wakina nani watakuwa kuoana? Ni watu wenye herufi gani ambazo wakioana watadumu 2025?
Watu wote ambao herufi zao ni namba zisizogawanyika wanaweza kudumu. Namba zisizogawanyika. Kwa mfano, majina yanayokuwa kama vile A, M na Y yaliyokamilika, kwa wale ambao wananifuatilia wananijua, ina maana kwa mfano kama herufi M, kuna M mwa, mwa inakuwa sio M. Kwa hiyo unatakiwa mtu kuelewa kwa undani. Kwa mfano mtu anaitwa Mwana Hamisi, huyo tunasema Hamisi sio M, yani ni Hamisi wa kike. Kwa hiyo ni kwamba herufi watu ambao majina yao namba zao hazigawanyiki. Tuchukulie A, M na Y, hiyo tunasema namba 1, lakini B, N na Z ile tunasema namba 2, alafu C na O tunasema namba 3, alafu D na P ni namba 4, na E na Q ni namba 5, alafu F na R ni namba 6, alafu G na S ni namba 7, H na T ni namba 8. Na tukumbuke kwamba majina yaliyoandikwa kwa KH ni H, alafu I na U ni namba 9, J na V ni namba 10, na L na X, K na W namba 11, na L na X ni namba 12. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo nimetaja namba 1 hadi 12, ina maana kwamba angalia zile namba ambazo zinagawanyika kwa mbili, maanake hizo ni namba za kike. Kwa kuwa hizo namba za kike, hata matukio yake mara nyingi ya kuharibikiwa ni zaidi, yani yanakosa, ni moja katika watu ambao huwa wanakosa sana uvumilivu, japokuwa ziko ambazo zimezidi na ziko ambazo zina afadhali. Kama vile tunavyosemaga kuna herufi 6, yani kama vile F na R, H na T, L na X, unakuta wamezidi katika changamoto. Kwa maana mtu kama huyo ndoa yake kuvunjika ni nyepesi zaidi. Alafu ziko zingine kama hizi J na V ambazo ni zinagawanyika lakini zina afadhali. B, N na Z zinagawanyika lakini zina afadhali. D na P zinagawanyika lakini zina afadhali. Hapa unatakiwa kujifunza. Kwa hiyo tuchukulie vile vile hata hiyo zisizogawanyika, tuchukulie kwamba C na O kama vile watu ambao wana kwenye darasa letu lile tunasema mjue akujue kwenye RKK TV, utaona tunasema kwamba C na O wanatakiwa kuoana na E na Q, lakini hata wao hazigawanyiki, maanake C na O ni 3 na E na Q ni 5, lakini kama wataoana wao itavunjika kwa sababu tafsiri yake mwaka utakuwa ni wa C na O, lakini mifumo wao hata kama ni namba haigawanyiki, ila tabia ambazo tunazielekeza katika zile nyota. Kumbuka E na Q, mwanaume anakuwa na akili sana, anakuwa na elimu sana, anaweza kuwa anafanya kazi nzuri na mshahara mkubwa, lakini huwa hatumii kipato chake kwenye maendeleo ya familia. Na vile vile mwanamke wa E na Q anakuwa na akili sana kuanzia darasani, wapi nje, lakini anakuwa ni mmoja katika wanawake mkorofi zaidi kwa mume wake. Sasa hao ndo wanatakiwa waoane na C na O. Sasa C na O ni moja katika watu ambao wanatumia uongo, wanatumia nguvu vibaya, kama hivi tunavyosema huu mwaka una nguvu nyingi ambayo sio nzuri. Kwa hiyo unakuta kwamba Na wao ndio sahihi waoane C na O, E na Q. Sasa ina maana kama wanaoana hata kama namba zao si za kugawanyika, lakini tabia zilizokuwepo kwao ni dalili ya kwamba wanavunjika, kwa sababu lazima kutakuwa na matukio hayo. Kwa hiyo tuseme kwamba ili uweze kufunga ndoa na idumu, cha kwanza ni kuzingatia, kufahamu kwamba mila na desturi zenu, mazingatio ya wazazi, uvumilivu na maombi ya kile ambacho wanaenda kufanya. Maana watu wengi wanaenda hadi kufunga ndoa, wanakumbuka harusi, wanakumbuka kuvaa suti, kununua magauni, si pete, lakini hawakumbuki maombi ya msingi. Na kuna kitu kingine labda katika swali lako hili nimelikumbuka la msingi. Huwa mara nyingi watu wanakumbuka kutazama tukio la kwamba nyota nzuri, nyota zinaendana. Lakini mimi nikichunguza hawana elimu sawa sawa, kwa sababu katika kuendana kwa nyota, mimi najua hasara kubwa ni uadui wa nyota. Uadui wa nyota, nyota zikiwa adui manake kuna hatari, mtu anaweza kupoteza maisha, mtu anaweza kuharibikiwa, kufilisika, kuugua. Sawa, sijui, si vyema kuzungumza wakati mwingine, lakini mifano iko wazi, ila kuitumia inakuwa ni ugumu kidogo. Lakini ukweli ni kwamba kwenye ndoa kuna kifo, kwenye ndoa kuna mali, kwenye ndoa kuna ugonjwa, kwenye ndoa kuna kufilisika, kwenye ndoa kuna jela. Sasa vyote hivi vipo kwenye ndoa, lakini watu hawavijui. Kwa hiyo kuna nyota adui. Nyota ikiwa adui, manake hakutakuwa na usalama. Nyota ikiwa rafiki, usalama utakuwepo na kujua jinsi ya kuitumia na kuomba. Naposema nyota adui kwenye hizo majina, manake nyota, kuna kitu kingine niongeze kwamba nyota ni wewe. Yani wewe ndio nyota. Nyota sio kitu tofauti na wewe. Yani kwa kuzaliwa kwako na kupewa jina ni kwamba tayari wewe ni nyota fulani. Sasa kama wewe ni nyota fulani, ukaenda kuanzisha mahusiano au ndoa na mtu ambaye nyota yenu haziendani. Tukisema nyota haziendani, maanake ni adui na ya kwako. Kwa hiyo ni sawasawa kwamba polisi na mwizi wameoana, patakalika hapo ndani pagumu. Kwa hiyo hilo ndo tafsiri yake. Kwa hiyo natakiwa muoane kwa urafiki, nyota ziwe na urafiki, na maana upepo na moto, moto na upepo. Na tukumbuke niliwaambia ndoa ziko sita, yani ndoa nyota 12, kuna ndoa sita. Labda nizitaje ili niweze mpate uelewa vizuri kwamba nyota 12 ndoa sita, kwa maana nyota na A, M na Y wakwenda kuoana na G na S, hiyo utakuwa ndoa moja. Alafu B, N na Z wanakwenda kuoana na L na X, inakuwa ni ndoa ya pili. Alafu D na P wanakwenda kuoana na J na V, inakuwa ndoa ya tatu. Alafu E na Q wanakwenda kuoana na C na O, inakuwa ndoa ya nne. Alafu F na R wanakwenda kuoana na H na T, inakuwa ndoa ya tano. Alafu K na W wanakwenda kuoana na I na U, inakuwa ndoa ya sita. Sasa huo ndio usahihi wa kuoana, lakini sidhani kama tunaufuatilia au watu wanaojua. Nafikiri nyinyi ni mashahidi zaidi.
Kwa kumalizia, ushauri wako ni nini kwa wale ambao wanakusikiliza sasa hivi na ambao wengine hawaamini ndoto, hawaamini nyota kama ambavyo wengine wanaamini?
Kutokuamini na wanayeamini, kwanza mimi nawachukulia wanayeamini na wasioamini wako kwenye kiwango sawa, kwa sababu mimi kumbuka, nafanya tafiti, naangalia kuna watu wanaamini nyota na wanasoma nyota, wanajiita wasoma nyota, lakini ukienda kumfanyia uchunguzi kwamba anaelewa kuhusu nyota, haelewi, ila amekalili alichokisoma, anasema kile alichokisoma, hana tafiti, kwa maana kwamba anaona nyota ni kitu tofauti na mtu. Sasa nyota sio kitu tofauti na mtu, yaani nyota ni wewe, wewe ndio nyota, kwa maana kwamba kama ungezaliwa Ulaya, kwa mifumo ya Ulaya, watu wa Ulaya wanazingatia kwamba siku uliozaliwa, muda uliozaliwa ndio unakuja na jina katika sifa ya nyota. Kwa hiyo nyota fulani ndio iliyoongoza wewe kuzaliwa kwako, na ndio unastahili uitike katika ile nyota. Kwa hiyo upewe jina linalokaa katika ile nyota. Sasa hayo sio maisha ambayo tunaishi wa Tanzania au tunaishi wa Afrika. Sisi tunazaliwa na kujikuta tu mtu anatoka na jina lake huko alikoamua, kamliko la ulisi, Au sikamuuliza shehe, sikamuuliza padri, au kaliyepata vyovyote mwenyewe, kapenda si msanii, si mcheza mpira. Kama hali ilivyo sasa hivi, anatoa tu jina bila kuzingatia. Kwa hiyo kuanzia pale binadamu hasa kama wa Kiafrika, wa Tanzania, tunakuwa tayari umeshavurugwa. Ulistahili labda kuitwa Juma, unakwenda kuitwa labda Huseni. Kwa hiyo umeshavurugwa tayari, umeshatolewa sehemu A umepelekwa sehemu B. Kwa hiyo inaanzia hapo. Kwa hiyo katika kujiamini au kutokuelewa kwa Watanzania kwamba si kosa au kwa Afrika, kwa sababu mimi katika uchunguzi huu ni ujanja wa wazungu ambao walitaka watu tusiwe na elimu sahihi ya kuutambua ulimwengu, kwa sababu wale ambao wamejifunza kwenye madarasa yangu ambaye wanajifunza katika madarasa yangu wanajua yani kwamba kwenye jina lako kuna habari zako zote, kwenye jina lako kuna sifa zako zote. Na mfano rahisi kama vile nikisema F na R, H na T, L na X, nikiweka E na Q, nikiweka C na O, hao watakuwa ni watu wenye matatizo mengi zaidi. Lakini zaidi hizi sita, F, R, H, T, L, X. Sasa F, R, H, T ina maana kwamba K, H ni H. Na kuna kitu kimoja wanatakiwa ufahamu. Unajua hata watu wa dini wanateseka sana katika swala hili. Bahati mbaya hali tuliokuwa nayo Tanzania, hasa watu wa dini sio watu ambao wanataka kukubaliana na ukweli. Wanaona kwamba hata kuna ukweli wanaujua, lakini wanabidi waache. Unajua watu wanafika hatua kuona kwamba manabii, mtu anaweza kusema kwamba nabii fulani karogwa. Sasa unatakiwa uanze kutafakari kidogo, nabii karogwa? Ina maana kwamba kuna binadamu alikuwa na uwezo wa kufanya uchawi, kumloga nabii wa Mungu. Ila ukichunguza kwamba hawajui kwa nini alipitia matatizo. Hawajui sababu ya huyu iwe nabii au nani. Yani kama vile story ukisikia nabii Ayubu aliteseka, aliugua na nini, hawajui kwa nini nabii Ayubu aliyapataje yale matatizo. Ndio kama pale mimi nasema hakuna uchawi ule ambao watu wanaufikiria. Kwa sababu unaposema uchawi upo, mimi nataka kufanya tafiti, sioni watu wanaona kwamba uchawi ni kwamba mtu anaweza kufanya kama wewe Gabi unaweza kufanya kitu. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani. Kitu kilichokuwepo kwa sababu mtu anapata matatizo na hajui ameyapataje, ndo anaamini kwamba kuna uchawi. Lakini nikupe mfano mmoja. Leo hii mtu yeyote mwanaume, nikuachie hili swali sasa. Mtu yeyote mwanaume aoe mwanamke mwenye jina la H au T. H kama K, H ni H. Mtu yeyote mwanaume aoe jina mwanamke kama vile F au R. Alafu tuchukulie kwamba aishi naye kuanzia miaka 10 hadi 15, alafu angalie nini kitakachomkuta. Ndio utaelewa na kuambia kwamba hatujui ulimwengu, hatujui mifumo, lakini tunahangaika na kitu ambacho hakipo. Hiyo ndo maana yangu kwamba matatizo yapo na si ya uchawi ule ambao tunautafuta. Ni matatizo ambayo yapo katika nyota namba 6, nyota namba 8 na nyota namba 12 ambako tunakopatia matatizo. Na hizo nyota 12 zote zinafanya kazi katika kila mwili wa binadamu na zinafanya kazi katika ulimwengu mzima duniani kote. Ni chombo cha Mungu cha kuongoza ulimwengu wake, nyota 12. Sasa hilo ni jambo ambalo unatakiwa kujifunza wewe mwenyewe kwa utaratibu, utaelewa nini nazungumza.
Mtafiti wa nyota Ali KK amezungumza mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo tunaufunga mwaka huu na jinsi ambavyo mwaka 2025 unafunguka. Cha muhimu, kama umemsikiliza kwa umakini na ukamfahamu, basi kuna vya kuchukua, na kama hujamuelewa basi wewe endelea kufuatilia ili uweze kuelewa zaidi. Hii ni Kona ya Mtaa, taa mwingine wakati mwingine. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.